Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu mpendwa mtazamaji, ninayo furaha sana katika hii siku ya leo. Wewe ni mtu wa muhimu sana na ni mtu ambao mwenye baraka sana. Kwa majina yangu naitwa Isaya Frank Kawonga, ni mchungaji wa Tanzania Assemblies of God, kanisa letu nzuri la TAG. Leo siku ya leo nina ujumbe ambao kutoka kwa Mungu. Ninapenda niweze kushare na wewe ndugu yangu mpendwa katika Kristo. Basi twende moja kwa moja kwenye ujumbe wetu wa leo. Ujumbe wetu wa leo unasema umuhimu wa huduma tano ndani ya kanisa. Umuhimu wa huduma tano ndani ya kanisa. Na maandiko ya somo yametoka katika kile kitabu cha Waefeso, ile sura ya 4 na ule mstari wa 11 hadi 13. Basi kabla sijaendelea kukuletea kile ambacho kilichokusudiwa katika siku ya leo uweze kukipokea, basi naomba niweze kumshukuru Mungu kwa ufupi. Baba yetu na Mungu wetu uliye mkuu sana, Mungu Bwana Baba uliojawa neema, ninahitaji uwezesho wako wa Roho Mtakatifu. Yeye ndiye mwalimu, yeye ndiye ambaye anayesababisha na kuwezesha watu tuweze kusurvive na kuishi katika hii dunia. Hakuna tena mwingine aliye kama wewe. Baba, ninahitaji useme na nafsi yangu, useme na roho yangu, vile vile Bwana Mungu kaseme na watu wako hawa ambao kwa wakati huu na muda huu Mungu Baba Bwana wamekusudia kupokea jambo hili kwa ajili ya utukufu wako. Asante Baba, asante Mwana, asante Roho Mtakatifu, ninakutukuza mfalme wa amani. Amen. Mpenzi mtazamaji, naomba moja kwa moja nikaweze kukueleza nini maana ya huduma. Tunavyozungumza juu ya huduma tano ndani ya kanisa tunazungumzia kitu ambacho muhimu sana. Sasa tukaangalie tafsiri ya nini maana ya huduma. Tunaposema huduma, huduma maana yake ni ofisi ambayo Mungu ameiweka ndani ya mtu na ili mtu aweze kutumika sawasawa na vile ambavyo Mungu alivyokusudia. Kama unavyojua kwamba wako ambao wafanyakazi wana huduma mbalimbali au wana ofisi zao mbalimbali. Sasa mfanyakazi ambaye yeye kasomea habari za uinjinia, basi atawajibika kwenye majukumu yake ya uinjinia. Na ni kama mtu alisomea mambo ya ukulima, basi atadumu katika nafasi yake ya ukulima. Sasa leo tunaenda kutazama kitu cha pekee sana, wanasema huduma tano ndani ya kanisa. Nikakupe kwa ufupi sana habari fupi juu ya mji huu wa Efeso. Tunapozungumzia kitabu cha Efeso, pia hatuachi tukasema juu ya ule mji wa Efeso. Mji wa Efeso ni miongoni mwa miji ambayo ilikuwa maarufu sana wakati ule, enzi zile za Biblia, enzi zile za Mtume Paulo akihubiri Injili kwa mataifa. Ni mji huu wa Efeso ni mji ambao ulikuwa mji maarufu sana. Ulikuwa mji maarufu sana kwa sababu ya biashara ambazo zilikuwa zinafanyika mahali pale. Lakini hata pia dola ya Kirumi mahali pale ilizidi kuwekeza sana, sababu pia kulikuwa kuna bandari za aina mbili. Kulikuwa na bandari ambayo ya kale na bandari ambayo nyingine ambayo ilikuwa ni bandari mpya. Na kilichofanya msongamano wa watu wengi sana kwenye huo mji ni zile biashara, na pia zilikuwa biashara ambazo za vinyago, yani watu walikuwa wanachonga vinyago, walikuwa wanaviuza, na hivyo vinyago walikuwa wanavichonga kulingana na tamaduni na desturi zao. Kwenye ule mji wa Efeso walikuwa wanaabudu miungu, na miungu ambao walikuwa wanaiabudu katika ule mji ni mungu mke ambaye anaitwa Atteme, au kwa jina lingine anaitwa Diana. Sasa huyo Diana alikuwa ambaye ni sanamu ya mwanamke, ambayo hiyo sanamu basi watu wa ule mji walikuwa wanaiabudu. Kwa wao walikuwa wana mungu mke katika ule mji. Sasa lile jambo kwamba likapelekea jamii ya pale yote kwamba wanawake wawe wana kipaumbele, na kama wanaume basi wanashika nafasi ya pili, wanawake walikuwa ndio wasemaji wakubwa sana kulingana na ile tamaduni na desturi ya huo mji. Lakini wakati ule wa mtumishi Paulo alivyoingia katika ule mji ili kueneza habari njema, lakini pia akakutana na madhabahu ambayo iliandika Mungu asiyejulikana katika huo mji wa Efeso. Sasa Paulo alifungua kanisa lile katika ule mji wa Efeso, na baadaye akaamua tena kuandikia barua kwa mara nyingine ili pia iweze kuwafikia Pale Efeso na maeneo tena mengine. Sasa barua ambayo aliyoandika ambayo ni leo ambayo tunasema kwamba kitabu hichi cha Waefeso ni miongoni mwa zile barua 13 ambazo Mtume Paulo aliziandika. Na aliandika kwa ajili ya kanisa, lengo haweze kulionya na kuliambia yale ambayo yanayopaswa kanisa kuweza kulitenda. Sasa tukiangalia ile sura ya 3, kile kitabu cha Efeso kinazungumzia huduma ya Paulo kwa mataifa. Lakini ile sura yetu ya 4 ambayo ndio ujumbe wetu wa somo leo umetoka kwenye ile sura ya 4 ambayo inazungumzia juu ya huduma tano ndani ya kanisa, au inazungumzia kanisa la Yesu Kristo. Tunapoanzia kusoma ule mstari ambao ni wa 11 ile sura ya 4, maandiko matakatifu yanasema, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu. Hizo ni huduma tano, ambaye aliyotoa hizi huduma tano ni Yesu Kristo, na alikuwa na makusudi na malengo ya kutoa hizi huduma tano ndani ya kanisa. Sasa Mtume Paulo anaanza kueleza kwenye ile sura ya 4 pale mstari ule wa kwanza, kuna maelezo ambayo anayezungumza pale kwamba amegusia kitu cha upendo, amegusia kitu cha umoja, amegusia kuna vitu fulani ambavyo amegusia ni vya muhimu sana katika maisha ya Mkristo na katika pia kanisa hili la leo. Sasa kwa nini tumesema umuhimu wa huduma tano ndani ya kanisa? Tumesema umuhimu wa huduma tano ndani ya kanisa kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza ambayo inasababisha tuone umuhimu wa huduma tano ndani ya kanisa, sababu ya kwanza ni kama ifuatavyo. Sababu ya kwanza ni kuandaa watakatifu. Kuandaa watakatifu. Tunavyozidi kuendelea kufahamu kwamba kuandaa watakatifu kivipi, kwamba tufahamu ya kwamba tunavyozungumzia kanisa, tunazungumzia ni watu ambao walioitwa kutoka dhambini. Ni watu ambao walioitwa, ni watu ambao special Mungu amewatoa kutoka dhambini ili waweze kumtumikia yeye. Yaani akawatoa na wakawekwa wakfu kwa ajili ya kazi yake. Sasa watu hawa tukumbuke kwamba kabla ya kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, walikuwa wanaishi maisha ya utofauti sana. Kama ambavyo kulingana nilivyokupa historia ya mji huu wa Efeso, kwamba watu ambao tayari washazoea kuishi yale mazingira ya desturi na tamaduni ambazo za kuabudu miungu. Kwa sasa huduma tano ndani ya kanisa zina umuhimu kwa sababu ya kuwafanya, yani kuandaa watu hao waweze kuwa watakatifu. Na ile point ya pili ambayo inasema kazi ya huduma itendeke, kwamba umuhimu wa huduma tano ndani ya kanisa inasababisha kazi ya huduma iweze kutendeka. Na ile point ya tatu inasema kufikia umoja wa imani. Na namba 4 inasema kumfahamu sana mwana wa Mungu aliye hai. Kama ambavyo vile inavyosema katika maandiko matakatifu ile Injili ya Yohana sura ya 17 na ule mstari wa 3 ambao unasema, na uzima milele wenyewe ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli na mwanao Bwana Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo umuhimu wa zile huduma tano ndani ya kanisa ni kuna umuhimu ya kwamba kuna umuhimu kwamba ili watu waweze kumfahamu sana Mungu na kumjua mwana Yesu Kristo wa pekee ambao kwa ile kazi aliyoifanya pale msalabani. Tukaangalia jambo jingine ambalo sema kipi kifanyike juu ya huduma tano ndani ya kanisa. Tumeangalia umuhimu wa huduma tano ndani ya kanisa, tukaona umuhimu wake, tukasema kwamba jukumu la kwanza kuwaandaa watu ili wawe watakatifu. Lakini jukumu lingine tukasema kwamba ni jukumu la kumfahamu sana Mungu na kumjua mwanaye Yesu Kristo. Sasa kipi kifanyike? Tunaposema kwamba kipi kifanyike, tunaangalia je, katika kizazi hichi cha leo, je, tunawajibika vipi ndani ya kanisa juu ya zile huduma tano ambazo Yesu Kristo aliyoziacha ndani ya kanisa? Kitu cha kufanyika kwamba namba moja tukasema kwamba jambo la kwanza ni kufundisha neno la Mungu kwa usahihi. Kufundisha neno la Mungu kwa usahihi. Yaani ili zile huduma tano ndani ya kanisa ziweze kuendelea Vile ambavyo kama Mungu alivyokusudia, lazima washirika waweze kufundishwa mafundisho yaliyo sahihi. Na jambo la pili, lazima tuweze kujenga msingi na kuonyesha umuhimu wa huduma tano ndani ya kanisa. Wapendwa katika Kristo Yesu, tuna kila sababu wewe na mimi, ni jukumu letu la kuwaambia kwamba watu juu ya habari ya huduma tano ndani ya kanisa, na kila huduma ina umuhimu wake. Kwa hiyo watu tuwaeleze wazi na faida ambazo zilizoko zinazopatikana katika hizo huduma tano. Sasa pia tukaangalia jambo la mwisho ambalo linalosema kipi kifanyike juu ya huduma tano ya kanisa. Kipi cha kufanya ndani ya juu ya zile huduma tano ndani ya kanisa. Jambo la msingi la kufanya ni, jambo la msingi katika yote kufanya ni kuanza kulea na kuzitunza zile huduma tano. Tunazilea kivipi na kuzitunza zile huduma tano? Tunazilea kwamba kwa kuziweka wazi ndani ya kanisa na kueleza kila huduma umuhimu wake na faida yake na maana yake. Kwa kufanya hivyo kwamba tutasababisha kwamba kila mshirika aweze kusimama sawasawa na mapenzi yake, aweze kusimama sawasawa ambavyo vile na Mungu ambavyo alivyokusudia, kama kwamba tulivyoona kwamba umuhimu wa zile huduma tano ya kanisa ili kuwafanya watu wawe watakatifu, ili pia tuweze kufanya mwili wa Kristo upate kujengwa, ili pia na sote tufikie umoja wa imani na kumjua sana mwana wa Mungu aliye hai kwa kupitia hizo huduma. Sababu ndani yake tunamkuta mwalimu, na kazi ya mwalimu kuwaeleza watu au kuwafundisha watu jinsi ambavyo inavyotakiwa na jinsi ambavyo tunavyomwandaa mtu katika misingi ya kimitume na manabii, na mtu huyo baadaye naye ataweza kuwafundisha na wengine, na hatimaye ulimwengu mzima utapata kumjua Bwana Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Mpendwa, kwa wakati huu na muda huu tumeshare hii message wote kwa pamoja, lakini kwa wakati huu napenda nikualike, unaweza kusogea hapa mbele ili pia tuweze kuomba kwa pamoja mimi na wewe. Hizi ziko changamoto nyingi sana. Unakuta wengi wanakimbilia huduma ya kinabii. Wengi wanakimbilia hiyo huduma ya kinabii, lakini kwenye huduma zingine wanazikwepa. Na unakuta kwamba kwa sababu tu unakuta wengi wanakimbia kwenye hizo huduma, sababu unakuta haelewi nini maana yake na hajajua na wala hajafundishwa nini maana yake. Sasa katika hii siku ya leo ninaomba, tutaomba kwa pamoja ili Mungu aweze kukusaidia, akujalie neema hiyo huduma ambayo iliokuwa ndani yako, iliyoko ndani yako iweze kufanya kazi sawasawa na mapenzi ya Mungu kama vile ambavyo alivyokusudia. Bwana Yesu apewe sifa, mtu wa Mungu. Najua Mungu kila mmoja akamuita kwa jambo ili aweze kutimiza kusudi la Mungu. Naamini Mungu hajawaita wote kuwa mitume, Mungu hajawaita wote kuwa manabii, Mungu hajawaita wote kuwa wachungaji, Mungu hajawaita wote kuwa wainjilisti, Mungu hajawaita wote kuwa walimu. Kila mtu ambaye aliokoka ameitwa kwa makusudi ya Mungu pekee, kama ambavyo alivyosema kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 16, sema kwamba sio mimi ambaye mlioniita nyinyi, bali mimi nimewaita nyinyi ili mpate kuzaa na matunda na matunda yenu yapate kudumu. Kwa hiyo mpendwa, kila mmoja ana jambo la kufanya mbele ya Mungu. Kwa hiyo leo tumejifunza hizi huduma tano, basi na huduma hizo ziweze kuinuka ndani yako, zile huduma zilizolala basi zikaweze kuinuka na kufanya kazi sawa na mapenzi ya Mungu. Baba yetu na Mungu wetu wa pekee sana, Mungu wa Baba na uliojaa neema, ninamleta mtumishi wako huyo mikononi mwako na kumkabidhi chini ya nguvu zako, e Bwana. Baba, tumejifunza juu ya umuhimu wa zile huduma tano ambazo Yesu Kristo ulizitoa ndani ya kanisa ili kanisa lipate kujengwa, ili kanisa lipate kukua na kuongezeka katika viwango ambavyo Mungu Bwana Baba ulivyokusudia. Wale wainjilisti watafanya kazi yao ya wainjilisti, na wale walimu watafanya kazi yao ya ualimu, na wale wachungaji watafanya kazi ya kuchunga na kulea, kama ambavyo ulivyomwambia mtumishi Petro ya kwamba Juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, hata milango ya kuzimu halitoweza kupata ushindi. Baba, ninawakabidhi watu wako hawa na wajoli wako hawa mikononi mwako. Kile ambacho chajifunza ninaomba kikamee na kuendelea kama ambavyo walivyosema, tukawafanye mataifa kuwa wanafunzi, tukiwabatiza na kuwafundisha katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.